Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, ninakukaribisha sana siku hii ya leo. Leo ninakuletea historia ya wimbo wa namba 10 unaopatikana katika vitabu vya nyimbo za Kristo. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza ya kwamba hizi nyimbo zinapatikana wapi, lakini nikwambie ni kupitia tu usomaji. Kwa hiyo basi wewe kazi yako subscribe, like, share, comment ili uendelee kupata historia za nyimbo zingine nyingi zitakazokuja kupitia Soma Vitabu TV. Karibu sana. Wimbo huu wa namba 10, mtunzi wake anaitwa Robert Robinson. Robert Robinson alizaliwa mwaka 1735. Mwaka huo alizaliwa, kisha maisha yakaendelea. Katika miaka yake ya awali, Robinson alionekana kuwa ni mtoto msumbufu, mtoto mkorofi, mtoto mtukutu sana kwa wazazi wake. Lakini bado Mungu alikuwa akimpenda na Mungu alikuwa na mpango naye. Ilimchukua miaka 8 ya uhai wake ndipo baba yake mpendwa alifariki, na Robinson akaendelea kuishi akiwa na mama yake mpendwa. Baada ya baba yao kufariki, baada ya baba yake Robinson kufariki, maisha yalionekana kuwa magumu pale nyumbani, na mama yake alitamani sana kijana wake Robinson amsomeshe katika shule nzuri, hatimaye awe mtumishi wa Mungu katika kanisa lake la Anglican alilokuwa akiabudu hapo. Kwa hivyo Robinson alipofikia umri wa miaka 14, akiendelea kuwa na tabia zake za ukorofi, kuto kumsikiliza mama yake, lakini mama yake alikuwa akimpenda sana na alikuwa akimwambia mara kwa mara, Robinson, unapaswa kusoma na ulitumikie kanisa lako la Anglican. Na miaka 14 ya umri ikafika ya Robinson, mama yake akafanikiwa kupata pesa kwa tabu sana, pesa alizozipata kutokana na shughuli za kilimo na vibarua vya aina mbalimbali alivyokuwa akifanya. Na hivyo basi akamwambia Robinson, mwanangu, nisikilize, sijafanikiwa kupata pesa nyingi ya kukusomesha katika shule nzuri za dini na hatimaye uwe mchungaji katika kanisa la Anglican, lakini fedha hii ninaomba ukasome juu ya ujuzi wa kunyoa, yani baba. Na hivyo Robinson akaenda kuchukua ule ujuzi chuoni, na cha ajabu, Robinson anapokuwa kule chuoni anajiingiza katika makundi, katika magenge mabaya ya wavutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Anasoma lakini anachanganya na mambo ya namna hiyo, na hatimaye masomo yake hayakuwa mazuri sana, japo ya kwamba alifanikiwa kuhitimu katika ile kozi, lakini maisha yake aliyawekeza katika unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara. Robinson alipofikisha umri wa miaka 17, mara hii akiwa amelewa, yeye pamoja na marafiki zake walisikia mahali fulani kuna mkutano wa Injili, na mkutano huu ulikuwa ukiendeshwa na kanisa la Methodist. Wamethodist walifanya mahubiri, na mara hii Robinson na marafiki zake waliamua kwenda mahali pale wakiwa wamelewa ili kumdhihaki au kuamsha fujo katika eneo la mkutano kwa mhubiri aliyekuwa anaitwa Whitefield. Wakati Whitefield anahubiri, mahubiri haya yalimgusa sana Robinson, na Robinson alihisi ya kwamba yale mahubiri siku ile yalikuwa ni kwa ajili yake, na aliendelea kutafakari, akatafakari, na mwisho wa yale mahubiri Robinson akatoa maisha yake kwa ajili ya kumfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi Robinson akaendelea kujifunza neno la Mungu, akaamua kuacha mambo ya pombe, akaamua kuacha uvutaji wa sigara na hatimaye akajiunga katika kanisa la Methodist. Huko akaendelea kuabudu, akiendelea kumtafakari Mungu na kuendelea kufanya toba ya kweli kwa mambo mengi ambayo Alikuwa akiyafanya yaliyokuwa hayampendezi Mungu. Sasa wakati huu unapofika mwaka 1758 akiwa na umri wa miaka 22, Robinson alianza kupata mialiko mingi ya kuhubiri. Wakati huo alikuwa ni mhubiri na watu wengi walianza kumuita mchungaji, japo alikuwa hajasoma masuala ya uchungaji, na hivyo alianza kuitwa kuhubiri. Amehubiri maeneo ya Whitefield huko Uingereza na miji mbalimbali amehubiri sana. Robinson mwaka huu akiwa na miaka 22 ndipo anakaa chini akiandika, akikumbuka namna neema ya Kristo Yesu ilivyomfunika na hatimaye akajikuta akiwa mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kile Bwana alichomtendea. Whitefield hatimaye no John huyu Robinson, Robert Robinson anapokuwa akifikia ule mwaka 1750 ndipo anafariki akiwa ni mtumishi wa Mungu, akiwa amejaa siku, akiwa amejaa imani na hatimaye anaacha mwangaza mkubwa kwa watu wengi waliokuwa wakisikiliza mahubiri yake. Ameandika vitabu vingi ambavyo vimewasaidia watu kuokolewa na hatimaye kumfuata Yesu. Mpendwa unayenitazama, Mungu bado anafuatilia hatua zako siku kwa siku. Yawezekana kuna nyakati unamwacha Yesu, unaendelea na mambo yako binafsi, na hayo mambo yamekuwa yakimshangaza Mungu wakati mwingine, lakini bado Mungu analo kusudi la pekee sana kwa ajili ya maisha yako. Wewe endelea kumtegemea Mungu, usimwache Yesu. Neema yake Kristo bado inakutafuta hata wewe. Mungu akubariki sana. Karibu uendelee kubarikiwa.